Mmesikia? Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Najua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, siku nyingine mpya. Rais Ruto wamemchanganya Wakenya. Wakenya mmemkula ubongo mzee wa watu, yaani mtamfanya mzee kabla miaka yake haijafika, atazeeka. Ruto anapoelekea sasa hivi amefika mpaka anaanza kuwapigia kelele. Hivi nyinyi Wakenya mnajifanya mnisikii, mimi nachokiongea msikii? Yaani anapata shida na Wakenya. Tuseme ukweli, imefika pabaya sana. Ruto, wewe unapiga kelele, Wakenya unasema hawakusikii. Sisi tunapiga kelele, huyu mama yetu anakataa kutusikia. Yaani wewe unataka Wakenya wakusikize, lakini sisi tunataka yeye atusikie, sisi hatusikii. Sasa watu wamekuwa hivi, tumepishana. Sisi tuna mama ambaye hana masikio, hana macho, yaani watu wote waliokufa, damu zilizomwagika, watu waliouliwa, bado watu wanauliwa tena mpaka sasa hivi. Yeye anakwambia hajaona chochote, bado anaendelea tu kujenga bungo lake, kuchagua watu, kuendelea na kazi zake, yaani hana habari aliokufa kafa mwenyewe. Yaani tupo kwenye dunia hiyo sasa hivi, mama tuliokuwa naye na tulikuwa tunasikiaga mtoto wa kike ndiye mtu mwenye huruma sana kuliko mtoto wa kiume. So nashangaa huyu mama huruma yote kwake hamna, yaani ni katili kushinda hata Idi Amin. Tunaweza tukasema Idi Amin ana huruma kuliko huyu mama, kwa sababu huyu mama hajisikii machungu hata kidogo. Guys, tuna video sometime tunazotumiwa, tukisema tuziweke hapa, acha mimi kufungiwa account, nadhani hata YouTube yenyewe itahama. YouTube yenyewe itahama, itafunga kabisa, yaani itafunga system yote ya YouTube kwa sababu sio ukatili unaofanyiwa Watanzania kwa sasa hivi tuliokuwa, ni zaidi ya ukatili. Polisi anampiga mtu risasi kwenye mguu, akishampiga mtu risasi kwenye mguu, mtu anatapatapa, yaani roho inataka kumtoka imtoke, anatapatapa, damu inamvuja. Unaona polisi mwingine anakuja anamkanyaga kwenye kichwa, yaani hiyo yote anaona kama hajafanya chochote. Wana yale magari yao yale zile kama defender, lakini sio defender, zenye huku nyuma zimekatika hivi. Wanakuja ile tairi yake ya huku ya mwisho passenger side, anakuja kumpitisha kwenye kichwa cha, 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 cha. Mtu anamchanganya na chini hivi. Huyu unamfanya hivi, unapigana na nani? Mimi ndo mpaka sasa hivi najiuliza hawa polisi wamepatwa na nini na wameambiwa kitu gani mpaka wanakuwa na chuki na wananchi wao hivi? Guys, nawaambia ukweli, kuna video nyingine tukiziweka hapa mtahama YouTube, mtahama YouTube kabisa, sio kufungiwa mimi, yani mtahama, sio video za kuangalia. Mwaka huu wa 2005 itakuwa ni historia ya Watanzania, miaka nenda miaka rudi itasimuliwa. Guys, kwenye social media kuna video nyingine tunashindwa kuzileta kuja kuziposti humu, tunaziangalia angalia tu huku pembeni pembeni, tunaziacha huko. Tukisema tuzilete hapa, mtu anapigwa risasi, roho imemtoka ijamtoka, mtu mwingine anakuja anamkanyaga, panda kwenye mwili wake, piga mateke, mwambie garagara. Kuna wengine anagalazwa galazwa hivyo, anaambia haya galaze galaze, yani anatembezwa kuanzia kwa mfano kama maili 3 maili 5 hivi, mtu anatoka damu mpaka yani anakata roho akiwa anagaragara, alafu kishaona amekufa, wengine wanawaburuza na wengine wanawachukua wanatupa kwenye magari, wanawachukua. Sasa sijui yale maiti wanaoyachukua sijui wanapeleka wapi, wanaenda kuyatupa baharini, sijui kuna shimo wanaenda kuyafukia, sisi hatujui. Lakini tuseme ukweli guys, 2025 Tanzania imemwaga damu kweli. Hii kura ya Mama Samia ya mwaka huu itakuwa ni kura ya historia, na yeye mwenyewe anajua alichokifanya. Ndio maana ile furaha alikuwa nao zamani, sasa hivi hana. Nyinyi mwangalieni tu, damu ya binadamu hailali, Hana ile furaha sasa hivi, tusidanganyane. Ni kweli ni rais ako pale anawakilisha, achaguliwe asichaguliwe, lakini hana ile amshaamsha ile ya furaha ya kusherekea, yani nimeshinda, hana. Toka achaguliwe mpaka kwa leo tunaongea, uliwahi kumwona yeye ameenda kusimama sehemu ya wananchi anahutubia? Hamna, na hawezi fanya kwa sababu roho imemkaa, anahofia tu chochote kinaweza kikamtokea. Ndio ile waziri mkuu ndo ametembea, ameenda kwenye hospitali wapi, kwenda kutembelea watu. Ile ni nafasi ambazo zinaangaliwa, watu wana balance, anaweza akatokea, anaweza akafanyaje, tunaweza tukafanya vipi? Yani ni njia za watu wanazotafuta, lakini mama ana dukuduku la moyo, usiku halali, mchana ashindi. Na sasa hivi sasa Gen Z, mimi napigia saluti Gen Z. Sasa hivi hakuna mtu yuko pale bungeni wasiokuwa na namba yake, wote namba zao ziko nje na wote wanapigiwa simu, watu wana email zao, wana namba zao za simu. Unaona, yani ndio maana unaambiwa binadamu asikutafuta, akikutafuta atakupata tu, hata kama ukifanya ujanja gani, wewe unatafuta unapatikana. Ndio hivyo sasa, waliokuwa pale wote namba zao za simu, iwe hata sio simu zao za mkononi, ziwe za pale ofisini, lakini zote ni kazi nyingine mpya tena kwenda kusajili laini nyingine, waje na laini nyingine, lakini zile zote vijana wako na wanaenda kwenye akaunti zao wanazifata moja kwa moja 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 moja. So guys, tutaona itakuwaje. Disemba 9 yapo inagonga mlango kesho na kesho kutwa. Sasa watakuja kuja kuua tena au hawatakuja? Na barua zimeenda sehemu nyingi sana, barua zimeenda sehemu nyingi sana na zimekubaliwa watu wafanye maandamano, lakini sasa sijui itakuwaje. Ndio huo wasiwasi uliokuwepo. Eh bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.